Umeme ndani sina. Nilikuwa natumikisha kisimu ambacho nilikipewa tu na mtu, na hicho kisimu na chenye kishaga haribika. Maana hivi sina nani yote ambayo natumikisha. Yaani pakifika saa 12 inabidi nianze kuandaa mazingira ya kulala mapema.
Ndio.
Usiku ukiingia ni kufika tu na kulala. Akinisaidia betri au betri na sola kuhusu pa kulala mwanga. Naweza nikashukuru zaidi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Naam, huu hali gani mpenzi wa Sadi TV, mimi nazungumza hapa ni Dano Official. Nyuma kamera hii ni niga moja matata sana, ndo nasababisha quality inakuwa ni amazing sana. Na hapa tupo mbele zenu nyie kama watazamaji wa Sadi TV kwa kuweza kukuletea kipindi chetu hichi hapa pendwa cha mtaa kwa mtaa, na huyu hapa ni dada yetu ambaye unamuona kwenye screen za Sadi TV. Tunataka tuweze kuzungumza naye kujua maisha yake, labda anaishije yeye na mtoto ambaye unamuona hapo kwenye screen za Sadi TV. Bana, tuongozane ili kuweza kujua mengi zaidi. Bana, ngoja nichukue kiti maana au nikae upande wa huku. Habari saizi dada?
Salama.
Unaendeleaje na hali?
Tunamshukuru Mungu hatujambo.
Upo sawa kabisa?
Tupo sawa.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Watoto wawili. Labda uweze kutuambia kuhusiana na maisha ya ndoa kwanza. Uliweza kuolewa mwaka gani na hadi kufikia sasa hivi bado upo kwenye ndoa?
Mimi sikuolewaga, bali nilipewaga tu ujauzito, na mwenye ujauzito wake alikataaga kulingana na hali ambayo niko nayo, hakuweza kukubali. Mungu akanisaidia nikawa nimezaa mtoto wa kike. Tena nikabeba ujauzito, tena mwenye ujauzito wake akakataa kama ule wa kwanza. Mungu akanisaidia nikajifungua mtoto wa kiume, ndo watoto wawili ambao ninao. Kwa ndo mpaka hivi leo niko hapa, sina mwanaume wa kusema eti ndo mume wangu.
Ndiyo.
Na sina mwanaume yoyote yule ananisaidia.
Ndiyo. Familia yenu ipo wapi na wewe ni mtoto wa ngapi na unaitwa nani?
Mimi ni mtoto wa nne mwetu kuzaliwa. Baba na mama waishaga fariki. Ndugu yangu mmoja alipoteaga kwenye mazingira ya kutatanisha. Kaka yangu wa pili na yeye ndo hivyo aeleweki. Yaani akitoka asubuhi kurudi kesho asubuhi tena. Yaani hali ya pombe ndo maisha ambayo anayo, pombe na yeye, yeye na pombe. Watatu mwetu na yeye alivyoona maisha ni magumu, akaenda katika hali za utafutaji mpaka hivi waga hatuwasiliani, sijui yuko wapi na yeye hajui niko wapi.
Kwa hiyo ina maana kwamba mmepoteana.
Yaani tumepoteana.
Kwa wale wasiokufahamu wanatamani kujua jina lako.
Kwa jina naitwa Meda Selemani.
Meda Selemani.
Ndiyo.
Wazazi walikufa kwa ugonjwa labda aidha kwa matatizo yoyote yale?
Mzazi wa kwanza wa kiume sikumuonaga hata kumuona, nikojaga kuzaliwa ishafariki. Na mzazi wa kike alikufaga kwa magonjwa.
Alisumbuliwa na ugonjwa gani?
Alisumbuliwa na ugonjwa wa sumu.
Alipewa sumu.
Ndiyo.
Pole sana kwa hilo na kuwapoteza wazazi wote wawili. Kufikia hadi sasa hivi, labda kwa upande wa familia huwa unazungumza nao kwa upande wa baba au wa mama?
Yaani upande wa familia, familia zote mbili sijui hata umoja ndugu yangu. Sina ndugu ambaye ninamfahamu kabisa. Nipo hivi hivi nilivyo tu mimi na watoto wangu.
Nikiangalia mazingira ya hapa kwako hayaridhishi kabisa. Labda hadi kufikia hapa ulipofikia, haujawa na mtu yoyote labda kwenye mahusiano ambaye huwa anakuja hata kukusaidia, haiza majirani ambao huwa wanakusaidia chochote?
Jirani anaweza kanisaidia maji nikiwa nimeishiwa, ako kaunga hivyo nikiwa nimeishiwa kaunga. Lakini eti ule uwezo anisaidie labda kaela ka biashara nijiendeleze kamtaji nili watoto wapate kula, kuvaa, mahitaji madogo madogo yale ya ndani sina kabisa mtu wa kunisaidia.
Ukipewa nafasi labda uweze kujishughulisha na kazi, bana mtaji huo hapa, unaweza ukajishughulisha na kazi gani?
Naweza nikajishughulisha na nguo za wanawake, maana ndio biashara ambayo inaenda sana. Nguo za wanawake, viatu, nguo za ndani na za nje. Hiyo ndio biashara ambayo inatoka kwa uharaka kwa huku kwetu.
Sawa. Katika familia yako baada ya kuwa umezaliwa, ulizaliwa ni mzima aidha matatizo yalikuja kutokea ukiwa ushakuwa mtu mzima?
Nilizaliwa ni mzima ila matatizo yalinitokea nilikuwa na umri wa miaka 2.
Miaka 2.
Ndiyo.
Kwa jinsi ulivyokuwa ukiishi na familia, walikuambia tatizo ilikuwa ni nini hasa ambayo ilikuwa inakusumbua hadi kufikia hapa ulipofikia?
Sikuwahi kusimuliwa kitu chochote maana mama aliniacha na umri wa miaka 8. Kwa sikusimuliwaga kitu chochote, niliishi hivyo hivyo. Yule atajisikia kunisaidia hivyo ananisaidia, yule atajisikia kunilea. Ndio maisha ambayo niliishi. Leo niko hapa, kesho niko pale, kesho kutwa niko hapa, mtondogo niko pale. Yaani hayo ndio maisha ambayo nilikuwa naishi. Kwa hiyo kulingana na kuambiwa tatizo ni nini au ilikuwaje, hapana, sijawahi kuambiwa.
Labda kwa maisha ambayo umeweza kuhangaika, uliweza kusaidiwa na watu wangapi kukutoa hapa kukufikisha sehemu?
Niliweza kusaidiwa tu na mtu mmoja. Alinisaidia tu kiasi cha kutosha. Lakini mwisho wa siku watu waliingiza ingiza maneno maneno pale. Ikabidi akawa ameniachia. Mpaka leo hivi sina msaada wote ule. Sina msaada kabisa, sina mtu yoyote ule ananisaidia.
Kula umeshakula?
Kula tujala, tumekoroga uji wa mahindi asubuhi ndo ambao tumekula. Na mpaka hivi hatujajua tutakula nini jioni. Ndio hivyo.
Do, aisee, pole sana.
Tuisha poa.
Dogo, mambo? Mambo? Hajaja kuongea.
Hajajua kuongea bado. Hata sehemu yenyewe ya kulala ndo kama hiyo mnaiona hapo, sehemu haikizi mahitaji.
Kwa hiyo ina maana kwamba humu ndo mnalala.
Humo ndo tunamolala humo.
Bana watazamaji, humu ndo dada yetu anapoenda kuweka usingizi wake, na hapa anaishi na mtoto huyu hapa na wa kike, japo wa kike hatukuweza kumkuta, lakini tuseme kwamba mazingira hayaridhishi kama unavyoona, na yeye ni mtu ambaye anahangaika, hana ndugu yoyote hapa wa kumsaidia. Unawaambia nini watazamaji ambao wanakutazama hapa Sadi TV, labda waweze kukufanyia chochote kitu kwa upande wako?
Wanaweza kanisaidia hata hela mtaji, naweza nikawashukuru sana. Sehemu ya kulala, naweza nikawashukuru zaidi, maana sehemu ya kulala ni changamoto, changamoto kubwa.
Ndio.
Na mtaji naweza nikashukuru, maana nikiwa na biashara ile 200, 300 naipata, inaweza kuwa inanisaidia mimi na watoto, kununulia watoto chakula, kuwasaidia kwenye mahitaji madogo madogo, hata shule.
Ndio.
Ni jambo la lenyewe naweza nikashukuru sana maisha yangu.
Ndio.
Hata nani umeme ndani sina. Nilikuwa natumikisha kitochi ambacho
Pole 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 pole. No. Ni mtundu.
sawa, acha kulia. Nilikuwa natumikisha kisimu ambacho nilikipewa tu na mtu, na hicho kisimu na chenyewe kishaga haribika. Maana hivi sina nani yote ambayo natumikisha. Yaani pakifika saa 12 inabidi nianze kuandaa mazingira ya kulala mapema.
Ndio.
Usiku ukiingia ni kufika tu na kulala.
Ndio.
Au kinisaidia betri au betri na sola kuhusu pa kulala mwanga. Naweza nikashukuru zaidi.
Ya watazamaji wa Sadi TV, kama unavyoona tupo na dada yetu hapa kwenye skrini zetu, na Niga ndo anasababisha mwanga unakuwa ni mzuri zaidi. Bwana amesema kwamba anahitaji muweze kumsaidia chochote kitu ambacho mnaweza mkamsaidia kwa hapo, kwa hivyo ambavyo mmeweza kuvizungumza. Anahitaji sehemu ya kulala pao pazuri, lakini pia mwanga hakuna, hana sola, hana betri, hana msaada wote wa watu kuweza kumsaidia, japo sisi ambao tunakuja hapa tunaweza tukaleta tu maiki yetu na kuweza kuzungumza naye, lakini ambao wanasaidia ni nyie hapo ambao wanatutazama muda wote na saa yoyote. Basi la mwisho ambalo labda niweze kukuuliza
Ndiyo.
kuhusiana na ndugu zako ambao wapo huko, labda hauwezi unasema kwamba hauzungumzi nao. Sasa unaishije labda kwa mitihani ambayo unaipitia hapa, changamoto ambayo unaipitia labda kutoka hapa kwenda sehemu yoyote, labda una usafiri?
Usafiri vile vile sina usafiri. Yaani changamoto inakuwa ni kubwa upande wa usafiri, changamoto ni kubwa sana. Yaani naweza nikafika barabara unaomba lifti, yule wa huruma atakusaidia nakupa hiyo lifti, anakufikisha unakoenda. Muda wa kurudi tena inakuwa ni changamoto ile ile. Ukipata wa huruma na kulipia hata 1000 tena inakufikisha ambapo unakaa.
Ndio.
Yaani kwa upande wa usafiri ni changamoto kubwa sana kwangu, kubwa mno. Na upande wa ndugu zangu nashindwa kuongea nao, kukosa mawasiliano ya simu.
Ndio.
Kila kitu ni simu. Sasa mimi sina hata ile simu ya kusema eti naweza nikawatafuta ndugu zangu, wala wenyewe wanaweza wakanitafuta. Hicho kitu sina.
Ndio.
Ndo hapa katikati tunakuwa hatuna nini, hatuna mawasiliano.
Ndio.
Lakini eti ningekuwa hata na simu ya kusema nitawatafuta, labda ningekuwa nishajua kidogo kuwahusu wenyewe, lakini sijui hata kitu kulingana na mazingira ambayo ninaishi yemo. Ndio hiyo.
Sasa hata ukipata simu, unafikiri unaweza ukawapata ndugu zako?
Naweza nikawapata kulingana, unakuta watu wanajitupa mtandaoni. Ukisha ingia mtandaoni na mwene chake waga sawa. Ukishaona kama ni Facebook sura ndugu yako, unajua ni ndugu yangu, lazima nitamwomba urafiki, na nitakapomwomba urafiki tayari pale panakuwepo muunganiko, tayari tunaanza kuongea na kuulizana habari, unaendelea aje, unaishi aje, ukoje huko. Simu nayo ni kitu muhimu.
Unashiriki kwenye kanisa gani?
Mimi naingia kanisa ya Wabrana.
Wa Branham. Huwa unaimba kwaya?
Hapana.
Sawa. Bana, sisi tutakufuata siku nyingine, labda tukipata chochote, watazamaji wakitusaidia basi tutakuja kukuona.
Sawa, haina shida, nitashukuru sana watakaponisikiliza na watakaponisaidia, nitashukuru sana sana tu, na Mungu atawabariki zaidi.
Ndio. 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 Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani ndani Official tukizungumza na dada yetu ambaye unamuona hapa kwenye screen za Star TV. Amesema kwamba atashukuru sana kwa kile ambacho mnaweza mkamsaidia. Basi sisi huwa tunaleta tu maiki na lakini nyie hapo ndo huwa mnasaidia. Kwa wale wanatufuatilia wakina Mamilo, wakina Dapriska, basi big up sana, wakina Esther, wakina Wanja, wakina Ebunga Lolacha, mnatufuatilia sana hapa Sadi TV. Basi tunasubiri komenti zenu pamoja na kuweza kusambaza hichi kipindi ili kuweza kumsaidia dada yetu. Bana, kilicho na mwanzo huwa kikosi mwisho. Nyuma kamera yupo Niga Man. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yanayokuja yanafurahisha zaidi. Bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.